Klabu ya Simba wameweza kufanikiwa kutambulisha wachezaji wawili wapya kwenye kikosi chao hiko ambao watakuwa pamoja na timu hiyo ya Simba kuelekea msimu ujao. Kama ninavyofahamu, dirisha la usajili bado lipo wazi, halijaweza kufungwa bado. Hivyo klabu ya Simba wanatamatisha tena katika kusajili wachezaji mbalimbali ambao wanaonekana wana umuhimu na kuja kuongeza nguvu kwa namna yote ile kwenye kikosi hiko cha mnyama. Sasa klabu ya Simba siku hii ya leo imeweza kutambulisha wachezaji wawili kutoka JKT Tanzania, Wilfred Nangu pamoja na Yacouba Suleiman. Nangu anacheza eneo la mlinzi wa kati na anaenda kuongeza nguvu kwenye eneo la ulinzi akienda kushirikiana vyema na wachezaji ambao wapo kwenye kikosi hiko, akiwemo mchezaji kama Abdulrazak Hamza na wachezaji wengine ambao wameweza kusajiliwa ndani ya kikosi hiko cha mnyama, akiwepo mchezaji kama Rushine De Reuck. Lakini kwa upande wa mchezaji yacouba suleiman, huyu yeye ni golikipa ambaye anaenda kusaidiana vyema na golikipa nambari 1 wa klabu hiyo ya Simba. Hapa namzungumzia Musa Pimpin Kamara, ambapo yacouba suleiman huyu alikuwa ni nguzo muhimu sana katika timu ya JKT Tanzania na pia anaaminika sana kwenye timu ya taifa na kocha Hemed Morocco. Hivyo ujio wake ndani ya kikosi hicho cha klabu ya Simba utaenda kuongeza nguvu kwa namna moja ama nyingine kuelekea mafanikio ya klabu ya Simba kwenye msimu ujao. Unaonaje sajili hizi mbili walizozifanya klabu ya Simba? Njoo tuambie kupitia sehemu hiyo ya comment, nasi tutachati na wewe kupitia hapo.